Naam, wana Steam TV, karibu wana Steam TV katika Steam Update. Leo ndani ya Steam Update kuna update ambayo tumeipata hapa inahusiana na Chama cha Mapinduzi CCM, taarifa kwa umma. Hii taarifa hii inasema Dodoma, Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM iliyokutana leo tarehe 22 Oktoba 2023 mjini Dodoma katika kikao chake maalum chini ya mwenyekiti wa CCM ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na masuala mengine, imeridhia kwa kauli moja ya kuielekeza serikali kuendelea na hatua ya utiaji saini mikataba ya uendelezaji na uwekezaji wa bandari. Aidha, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imefanya mabadiliko madogo ya sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kwa kumteua ndugu Paul Makonda kuwa katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, Itikadi na Uenezi, akichukua nafasi ya ndugu Sofia Edward Mjema ambaye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais masuala ya wanawake, watoto na makundi maalum. Aidha, taarifa hii inaendelea kusema kuwa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa pia imemteua ndugu Rabia Abdalla Hamid kuwa katibu wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, siasa na uhusiano wa kimataifa SUKI, akichukua nafasi ya ndugu Barozi Baruk Nasoro Mbaruk ambaye ni naibu waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa Afrika Mashariki. Aidha, katika kikao hicho Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imezipongeza serikali zake zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kazi kubwa na nzuri ya kuendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi wa CCM ya mwaka 2020 2025. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Basi hiyo ndiyo taarifa ambayo imetoka hivi punde tu kutoka katika Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM huko Dodoma, na hatimaye aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Paul Makonda ambaye kwa sasa ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Sisi kama wana Steam TV tunaungana na Watanzania wote kuweza kumpongeza ndugu yetu Paul Makonda na kumtakia utekelezaji mwema katika nyadhifa yake hii mpya ya kuweza kutumikia chama, lakini pia kuweza kuisimamia serikali ya awamu ya sita iweze kuendeleza yale mazuri yote ambayo wanayafanya kwa kipindi chote mpaka kufikia hivi sasa. Basi hadi kufikia hapo, tunapenda kuweza kutoa shukrani zetu. Hadi wakati mwingine tena, mwana Steam TV, karibu tena katika Steam Update kwa wakati mwingine. Bye bye.
Kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa